E bwana, kama unavyoona kwenye show ya In Love and Money tumekula ng'ombe mzima, lakini hatuwezi kuacha kumalizia mkia. Huyu ndo mama mwenye mjengo Vanessa Mdee, kwa sababu tumeongea na baba Jux, tumeongea pia na wasanii wengine ambao ni marafiki kwa Juma na Vanessa Mdee. Sasa tunaongea na mama mwenye mjengo Vanessa Mdee. Mambo vipi Vanessa?
Poa sana, mambo.
Kama kawa. Maana tulikimisi mlikuwa mikoani, kwa sababu jamani mnafika lini mjini nyinyi?
Jamani, tulisikia complaints nyingi sana na bado na complaints kibao. Kwanza niliwaahidi Bukoba nakuja na bado nitafanya. Kama sio msimu huu ni msimu wa pili, I promise. Tumefika nyumbani kwa msimu wa kwanza.
Ila msimu wa pili unaanza lini?
Ngoja kwanza.
Bwana bwana bwana, usitufanyie hivyo, usitufanyie hivyo Vanessa.
Ngoja tupumue kidogo, ngoja tupumue kidogo maana tumekuwa tukifululiza and unfortunately na fortunately namshukuru Mwenyezi Mungu na bookings nje ya nchi kila weekend from next weekend, so siwezi kuendeleza tour na show za weekend za ndani ya katikati ya wiki hazifanyi vizuri sana Tanzania, yeah. So I have to go but I'll be back, I promise. Afu tutaendelea na msimu wa pili.
Wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike kutoka Tanzania, sio Tanzania tu, East Africa, ambaye umeenda viral. Hey, Africa nzima, sorry. Ni Africa nzima ambao umeingia viral zaidi mpaka nje ya Africa of course. Siri ya mafanikio hasa ya Vanessa Mdee ni nini? Tuongee vitu vingine ambavyo viko nyuma ya kujituma.
Rehema na neema za Mwenyezi Mungu kwa kweli kabisa, hicho ndio cha kwanza kabisa.
No, ongea ukweli kwanza Vanessa.
I can't do anything without God. Lakini pia na really najaribu kujichallenge sana. Yaani sinaga ile kitu ya kusema nimeridhika. Naona kama bado sijafanya chochote, yani ya bado. I think hicho ndio kitu ambacho kinanisukuma sana. That sijaridhika kabisa kabisa.
Hujaridhika. Kwa tutegemee kuona Vanessa anafika wapi? Hebu tuambie.
Wa? Ai. Unajua unatakiwa uwe na zile ndoto ambazo zinakuogopesha. Mimi na zile ndoto ambazo zinaniogopesha sana, da, sijui nitaweza, sijui nitafika. Hizo ndoto ambazo ninazo mimi.
Unahisi kulikuwa na tofauti gani kati ya ukiwa na Jux na ukiwa huna Jux?
Of course he's my best friend. So ni mtu ambaye yani nimemzoea na ninampenda, napenda kuwa naye. Na tuna share ideas nyingi sana. So hicho ni kitu cha kwanza. So unapoteza mtu ambaye umemzoea sana. Of course, so it's not the same. Lakini pia kuna ile ushauri, unampigia mtu unasema okay, tunashauriana kwa mambo mengi. In fact, hii tour isingekuwepo. So of course na kutengeneza pesa kama tunavyofanya sasa hivi. So in love and money. So vitu vingi sana. Yeah.